Mtazamaji, ni pigo kubwa kwake Rais William Ruto, na hii ni baada ya jambo ambalo Mount Kenya wameamua kumfanyia. Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kusikia vizuri sana. Bad news to Ruto as Mount Kenya residents backs up Uhuru, vows to kick Ruto out amidst UDA split. Ukiangalia hapa hivi UDA, mlima waonya Ruto. Mpenzi mtazamaji, kabla nikujulishe zaidi, hapa hivi ni channel yako nambari moja, channel ya UdakuZone KE, channel ambayo inakuletea habari za siasa pindi tu zinapochipuka. Jiunge nasi, bonyeza alama ya subscribe, like hii video na eka alama ya notification ikiwa on. Courtesy of runinga ya TV47. Utaona kwamba leaders hailing from the influential Mount Kenya province have issued a stern warning to President William Ruto, expressing their discontent with the current state of affairs within the political landscape. These leaders have cautioned Ruto that unless their demands regarding market access are met, they are prepared to withdraw their support from the Kenya Kwanza Union. Wamefichua kwamba iwapo Rais William Ruto ataweza kuconsider mambo yao ambayo aliweza kuahidi, atakuwa anatazamia kupoteza support ya Mlima Kenya, kwa sababu wao wanaelezea hawamtaki Ruto, wako sawa kabisa na Uhuru Muigai Kenyatta. The leaders, as reported by Taifa Leo newspaper on Wednesday, are advocating for a more prominent role within the United Democratic Alliance UDA group, an alliance closely aligned with President Ruto. Specifically, they are pushing for a unified deputy chairperson from the region and insist on the president appointing the Secretary General of the UDA kutoka upande wa Mlima Kenya. Na sasa iwapo Ruto ataweza kutimiza haya matakwa ya watu wa Mlima Kenya, ndipo ambapo wameelezea kwamba watakuwa wanajiondoa na kujiunga ama kukosa tu kumpa support kutoka kule. Mount Kenya spokesperson is President Uhuru Kenyatta. Yes, Rigathi amechaguliwa, lakini watu wa Mlima Kenya wamemkataa kabisa. Kufikia sasa hivi Mlima Kenya bado wanadai kwamba spokesperson wao ni Uhuru Muigai Kenyatta. Subscribe.